Kimsingi mimi naungana na watu ambao wanasema kwamba bila Chadema uchaguzi mkuu 2025 hautanoga. Na watu wengi, matarajio mengi ya Watanzania walio wengi ni kwamba imani yao iko sana kwenye vyama hivi viwili, Chama cha Mapinduzi na mpinzani wao ambao ni Chadema. Nami nasisitiza tu pale pale kwamba wale wanaosema kwamba uchaguzi wa 2025 hautanoga bila ushindani wa Chadema, nadhani ni sahihi, na mimi naiko pamoja na hao, na mawazo yangu zaidi ni kwamba ikiwapendeza wenye mamlaka waweke tu mpira kati kwa pamoja, wao wasikilize, kwa sababu kwanza kwa takwimu CCM ina wanachama wengi ama wafuasi wengi. CCM inaweza kashinda tu, kuna wasiwasi gani? Hata pia hizi kanuni zisiwabane sana, kwamba kwa sababu hawajasaini kanuni za maadili, watasaini hata siku ambapo wanaingia labda kwenye uchaguzi. Kama hawataingia basi ndio wasisaini, lakini kama wako tayari kuingia kwenye uwanja wa siasa ambazo zetu za Tanzania ni siasa safi ambazo mara nyingi zinaleta uchangamfu, lakini sio uchangamfu tu, hata pesa kwenda mtaani ni jambo moja ambalo labda hawasemi sana. Uchaguzi ni sehemu ya pesa kwenda kwa wananchi, tofauti na ambapo uchaguzi usiwepo, ama Chadema wasiingie kwenye kinyang'anyiro cha urais ama ubunge ama udiwani mwaka 2025. Kwa hiyo mimi ni wasihi kwenye mamlaka ikiwapendeza, masuala ya kisheria yaendelee. Sitaki kuhusia masuala ya Tundu Lissu labda kuhusiana na mahakamani, mahakama inajua mambo yake wanavyofanya, lakini kama ni swala la kanuni ambalo kwa sasa limekuwa limeleta gumzo sana kuliko hata no reform no election. Lakini watu wanajiuliza kwa nini sasa wanawazuia? Kwa nini wanawazuia? Nadhani Chama cha Mapinduzi kupitia Comrade Emmanuel Nchimbi, mwamba huyu, anaweza kutoa kauli yake ya kistaarabu kama ambavyo amekuwa akitoa mara nyingi kwamba labda hata tume iwaachie tu mambo yaende uwanjani, watu wapate chochote. Kimsingi huku huu uchaguzi ni wa kupata chochote, kupumzishana ama kupunguziana ukali wa maisha mtaani. Bila Chadema uchaguzi nadhani hautanoga.